Kila unachokiona kinatokea kwenye mziki wangu nakifanyia kazi mwenyewe. Lebo iko pale kunipa pesa tu. Everything ambacho kinatokana na Zuchu ni Zuchu amekifanya. Gone are those days where Diamond sits there and listens to hakuna kulala, kwa nini verse iko hivi? They are gone. He's busy and hectic. He helps me kwenye upande wa kunikagua and product yangu ikoje.
Yote haya yanafanyika wakati ambapo kuna maisha yako ya kawaida pia. Kama msichana, kama mwanamke, una balance vipi?
Yes. Kama mwanamke. Ukiwa unafanya kitu ambacho unakipenda huoni kama ni utumwa. Na maisha yangu kama msichana, kama mwanamke hayajabadilika. Niko vile vile toka Zuhura wa kwa mama Bi Khadija mpaka kujitegemea. Sijai kubadilika.
Mpaka Zuhura mke?
Mpaka Zuhura mke.
Imebadilisha baada ya wewe kuwa Zuhura mke?
Of course, yeah, priority sasa hivi zinabadilika kidogo. Mzee akiwepo nyumbani yeye ndo anakuwa number one. Yeah.
Na unajua mzee pia ni msanii.
Yes, yes.
Sasa pale nyumbani mna balance vipi wakati ambapo yeye awe mume, wewe uwe mke, msiwe wanamuziki?
Inafanya kazi kidogo, inafanya kazi vizuri, lakini sometimes nakuwa na malalamiko yangu ya lebo, ananiambia sasa hizi mimi sio boss, sasa hizi mimi ni mume.
Na wengi wanakaa wanajiuliza hii itabadilika hivi karibuni, labda sasa Zuchu akiwa mama inaweza ikawa hata ngumu zaidi.
I think so, lakini yes, nimejitayarisha.
Umeshajitayarisha kiakili?
Yes, nimejitayarisha, lakini pia nina familia kubwa. Sidhani kama huyo mtoto atapata tabu. Tamtupa huko kwa bibi yake, mimi niwe huko kwenye stage. Mama anasema, wa, nilivyokuzaa sikukupeleka kokote, lakini hata huyo mjukuu wake atadeal naye tu.
Kuna kitu kimoja ambacho wengi wanakizungumza sana wakati ambapo imeonekana kwamba labda lebo ambayo wewe upo, unajua wasanii wengine wanaondoka na nini, lakini wewe bado unaendelea kufanya vizuri tu pale.
Yeah.
Siri yako ni gani?
Kila mtu ana mkataba wake na sikuwepo kipindi wana sign wao mikataba yao. I wish them all the best. Sometimes it's just watu wanataka kukua na ni vizuri kuwapa baraka. Mimi sijaona kama nina haja ya kutoka. Kwa sababu bosi ni naye.
Bosi nyumbani, bosi kazini.
Bosi yuko chumbani, kwa I think tuko hapo sana. To be honest, Nasibu ama Diamond Platnumz anafanya label sio kwa sababu ya kipato. Kwa sababu mimi nitakwambia kabisa mziki wa East Africa bado hauna pesa kiasi hiko. Na ndio maana tunapambana tufikie stage ambayo Msomali akikusikia anakupenda, Mjamaika akikusikia anakupenda, kwa sababu huko actually ndo kwenye streams na kwenye pesa.
Una matumaini kwamba katika siku za hivi karibuni wasanii wa Tanzania, Kenya, Afrika Mashariki wataanza kutengeneza hela ndefu, wawe wana pesa nzuri?
Bado tuna safari ndefu sana. Tuna safari ndefu sana kwa sababu nadhani wasanii wa East Africa tunaendekeza vitu ambavyo havina tija. Ikitokea siku tukajitambua, tukaamua kufocus na kwenda mbele na collaborations na kupush sanaa yetu, ku overprotect boundaries zetu, hapo tutaweza kupata pesa.